Jaji William Ouko ambaye ni rais wa mahakama ya rufaa ameteuliwa kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na jaji aliyestaafu Jacktone Ojwang katika mahakama ya juu. Jaji Ouko alikuwa miongoni mwa watu saba waliohojiwa na tume ya huduma za mahakama JSC na sasa anasubiri uteuzi rasmi tume hiyo itakapowasilisha jina lake kwa rais. Zuya Walter anatuarifu zaidi.
Jaji Ouko alikuwa miongoni mwa watu watatu waliopigwa msasa hii leo kujaza pengo katika mahakama ya juu, nyota yake ikiwa imeng'aa leo.
The Commission has today recommended for appointment Honorable Mr. Justice Ouko William Okello, CBS EBS, President of the Court of Appeal, as Judge of the Supreme Court of Kenya.
Akihojiwa na makamishna wa JSC, Jaji Ouko alisema kwamba hana shida na kufanya kazi na jaji mkuu mteule Martha Koome.
She's never shied away from any assignment I give her.
Aidha, alikashifu jinsi uteuzi wa nyadhifa mbalimbali hufanyika, akitaja ukabila kuwa changamoto kuu.
We are very deeply tribal, deeply, even in this commission.
Ouko ni mzaliwa wa Siaya na ana miaka 60, tajriba yake kwenye tasnia ya wanasheria ikiwa ya miaka 33. Jaji Ouko aliteuliwa kama jaji wa mahakama ya rufaa mwaka 2012 na amehudumu kama rais wa mahakama hiyo kuanzia mwaka 2018 hadi sasa. Jaji Ouko amehudumu katika mahakama kuu za Malindi, Meru na Nakuru. Kuteuliwa kwa jaji wa mahakama ya rufaa William Ouko kunamaanisha kwamba idadi ya majaji katika mahakama ya rufaa imepunguka, hivyo basi kubaki majaji 10 ambao watakuwa wanahudumu katika mahakama hiyo, ikilinganishwa kwamba kuna wale majaji ambao walikuwa wameteuliwa 41 bado hawajaapishwa. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Zuya Walter.